Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa P.C.E.A Online TV, tulikuwa na mkutano mkubwa hapa kanisa la TAG Mji Mwema Maweni. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha, amekuja kwenye mkutano huu, amehudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Namshukuru Mungu. Ninaitwa Neema Kayuni,
Kayuni. Unatokea wapi?
natokea Mbagala rangi tatu.
Okay, uliposikia mkutano huu nini kilikusukuma kuwepo kwenye mkutano huu?
Namshukuru Mungu kwa sana Mungu alivyoniita kumtumikia. Ni mahali ya ndugu zangu katika Kristo, na pia katika kukaribishwa kusikia kwamba kuna mkutano, ni wito ule wa Injili ambao Mungu ameniitia na kunihitaji kupeleka huku na huku, ndipo nimefika. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hiyo.
Kuna vitu gani unatoka navyo hapo vimekufundisha na wewe umejifunza, unasema hivi yani vimekutia moyo kuendelea kumtumikia Mungu? Vitu gani?
Ni jinsi ya kumtumikia Mungu, kufanya bidii jinsi Mungu alivyokuita, kuto kumwangalia pembeni, kujua wewe ndio wewe Mungu anayekusudia na wewe, na pia kuwatangazia wengine uzuri wa Kristo. Na pia hata leo kuna kitu ambacho nimejifunza kupitia kwaya ya ndugu zangu ambao walikuwa wanaimba wimbo kwamba tumechagua kumtumikia Mungu. Na pia katika hiyo hali hata sisi kadri tunavyo, sisi ni watumishi, mimi ni mtumishi, lakini kadri ninavyoenda sehemu kuna vitu ambavyo vinakuongezea kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi. Kwa kweli nimechagua kumtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu niko mbele kwa mbele kumtumikia Mungu. Nimefurahi kupata hata na ndugu zangu katika hiyo kwaya. Kwa kweli karibuni na wengine mnaosikia hivi, nimepata kitu kizuri sana, nashindwa hata kukielezea.
Amen.
Amen.
Ushauri wako kwa wanaokusikiliza, una ushauri gani kwa wanaokusikiliza kwa sasa?
Ushauri wangu ni kuambia kwamba ujue tuko nyakati za mwisho. Amen. Kuna mambo mengi hata tunayaona kibinadamu yanatuumiza vichwa, yanatuchanganya. Mimi ushauri wangu ni kwamba watu acheni, mambo ni mengi sana ya kidunia mnayakimbilia. Kimbilieni habari njema. Kwa sababu habari njema, na hata habari njema ni zile hata kusikiliza nyimbo za Injili zinakupa raha kamili ya kumsogelea Kristo na kumtafakari kwa bidii, na pia zinakuhakikishia kwamba saa yoyote Kristo anapokuja atakunyakua na utakuwa mahali salama.
Ushauri wako kwa vijana na mabinti wanaokusikiliza, una ushauri gani?
Vijana wenzangu, ushauri wangu kuambieni kwamba kwa Yesu ni pazuri, ni kuzuri sana. Ni kweli vijana tuna wengi wanachanganywa na mambo, wanaona ni raha ya dunia, lakini hii raha ya dunia ni ya kitambo, ni ya hapa hapa. Tunapoondoka tujui siku wala saa. Hiyo ni mtihani mkubwa, na hiyo mtihani huo unakuambia kwamba ipo sehemu sahihi ambayo ni safari yetu kwenda mbinguni. Wengi mnaidharau vijana, lakini mimi nataka kukuambia kijana mwenzangu, vijana kwa ujumla, kwa Yesu kunalipa na kwa Yesu ni kuzuri. Karibuni, mambo yake ni ya raha, yana aibu, yanakupa furaha hata ukitembea uvaaji nini, yani yenyewe yanakufundisha. Kwa hiyo kwa Yesu kuna raha. Karibuni sana.
Amina. Basi Mungu akubariki.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Unaitwa nani kwa majina yako?
Sarah Mason.
Hebu niambie Salama Yesu, umetokea wapi katika kumtumikia Mungu?
Natoka kanisa la TAG Ilala.
Ilala. Hebu niambie, toka umeanza umefika hapa kwenye mkutano, ni kitu gani ambacho kimekuhamasisha kuendelea kumtumikia Mungu?
Kwa kweli naona tangia nimeanza kufika hapa, namuona Mungu anafanya, anaokoa, anaponya. Ndio maana nahamasika kufika mahali hapo kwa kweli, na ni salama pia kwa sababu mahubiri ni mazuri na tunaendelea kumtukuza Mungu. Ndio.
Ni jambo gani ambalo unaweza kuwashauri vijana, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi sana, dunia imeenda kasi mno. Ni jambo gani ambalo unaweza kuwashauri vijana wanaokusikiliza na wamama wanaokusikiliza kwa sasa?
Mimi nataka kushauri kwamba yaani rika tulionao sasa hivi vijana, kwa kweli bila Mungu hatuwezi. Mi nataka niseme tu kuzungumza kwamba ukiwa na Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafeli kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakushauri wewe kijana ambaye uko huko mtaani na unasikia hii sauti, hebu njoo kwa Yesu, yeye atakusaidia. Na usijifikirie kwamba naanzaje. Anza hivyo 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 ulivyo, njoo kwenye neno, njoo kwa Yesu, atakusaidia katika changamoto zote unazopitia, yeye atazitatua.
Amen.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Amina.
Amina. Mungu akubariki.
Amina, asante.
Asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitambulishe kwa majina yako mtazamaji naye kusikiliza, nataka jua majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Joyce Shadrack Mkama.
Hebu tuambie maandalizi ya mkutano huu yalikuwaje?
Na maandalizi tuliyoandaa ni kwamba tunajua kwamba katikati ya mkutano Mungu kuna kitu ambacho amekikusudia mbele yetu. Nawatia tu moyo vijana, mabinti, na waomba tu wote kwamba yani Mungu akuwezeshe uweze kufika kwenye mkutano, kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Karibu kwenye mkutano ili ukakutane na Mungu.
Amen. Wengine wanaposikia habari njema kama hizi wanazipuuza. Je, unamwambieje mtu anayekusikiliza kwa sasa anaposikia hizi habari njema? Je, zinamhusu au pengine afanye uchaguzi gani?
Habari njema ni kwamba uje kwa Yesu. Usipuuzie, kwa sababu siku yako hujui kwamba ni lini utaondoka duniani. Ni kwamba tulio hai kwamba tunajiweka utayari kwamba Yesu anarudi wakati wowote. Kwa hiyo unapotenda dhambi hakikisha kwamba jehanamu inakuhusu. Njoo kwa Yesu, Yesu atakuokoa, atakusamehe dhambi zako na usipuuzie ujumbe.
Amen. Amen. Asante sana mama, nikushukuru sana.
Haya, Mungu akubariki, asante.
Asante sana. Yes, mpendwa mtazamaji wangu, niko na mtumishi wa Mungu aliyeweza kuhudumu kwenye mkutano huu. Atajitambulisha yeye kwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kwa majina yako naitwa nani?
Sasa naitwa Mwinjilisti Samuel Valentino, natokea pale Ilala Mission Center.
Mtazamaji anataka kufahamu kwamba mkutano huu umeandaliwa hapa. Je, changamoto ilikuwaje au mafanikio umeonaje?
Mafanikio ni mazuri, endapo moja kati ya changamoto ni kwamba watu wengi bado wamefungwa na woga, watu wengi bado wamefungwa na udini na imani zao. Kwa kutoka majumbani kuja kwenye mkutano imekuwa ni mtihani, lakini mafanikio tumeyaona kwamba tangu juzi watu wamekuwa wakifunguliwa, majuzi wamefunguliwa, juzi wamefunguliwa na waliookoka pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa hao ambao Bwana amewakusudia pia. Tunamshukuru Mungu kwa hao. Ndio.
Una ushauri gani kwa vijana? Kwa sababu wakati mahubiri yako ikiendelea umegusia kwa kusema zipo nyakati, sasa hivi ni nyakati za mwisho, Yesu yu karibu kurudi, na watu wengi wanaongelea hili jambo. Una ushauri gani kwa vijana? Kwa sababu anaweza kasikia hizi habari akapuuza, lakini wewe una msisitizo gani wa kuwasisitiza na kuwashauri vijana?
Ni vizuri wakafahamu kwamba mwisho umekaribia, na tunaposema mwisho umekaribia sio tu wa Kristo kurudi na kuchukua kanisa, lakini tunapaswa kujiuliza kabla hata Kristo hajarudi kuchukua kanisa, je, una uhakika wewe ambaye unabisha kwamba utaifika hiyo siku ama utakuwa umeishia njiani? Tumesikia watu wengi sasa hivi wanakufa, mtu tu amedondoka, amejikwaa, amekufa, amefanya hivi, amekufa. Na hata ukisoma kwenye Biblia unaona kuna mtu mmoja alikuwa amelima akavuna, akasema nimeshajaza gara ya kula na kutosha, sasa nitulie nipumzike. Lakini nasema Mungu akasema, wewe mpumbavu, hujui kwamba usiku wa leo nimepanga kuichukua roho yako. Kwa hiyo kifo pia ni moja ya mwisho wako. Kwa hiyo kabla hujasema nasubiri mpaka Yesu arudi ndio nitatubu, jua tu kwamba muda wowote na wakati wowote, kwa sababu hauna taarifa rasmi kwamba utakufa kesho au kesho kutwa. Inawezekana hata sasa hivi ambavyo unasikia Mungu akaamua kwamba sasa inatosha, nimekupa muda wa kutubu, nimekupa muda wa kutengeneza, lakini umeshindwa kutengeneza, basi sasa inatosha. Sasa ninawashauri, maisha ya dunia, dunia inapita, hatuwezi kushindana na dunia. Dunia inapita, dunia ina utandawazi na ina vitu vingi, inapita, lakini kutengeneza maisha mazuri na Mungu ni jambo bora sana, kwa sababu ukiwa na msimamo, ukiwa umetengeneza maisha mazuri na Mungu, basi dunia haiwezi kukuendesha. Sisi tulio ndani ya Kristo tunaendeshwa na Roho aliye ndani yetu, hatuendeshwi na vitu vya dunia hii. Roho aliye ndani yetu ndio anayetuendesha. Kwa hiyo tunavifanya vyote ndani ya Roho huyo aliye ndani yetu. Kwa hiyo ninawashauri vijana wengi waache kuendeshwa na dunia. Biblia inasema kuna mambo matatu duniani: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hivi vitu ni kuwa navyo makini sana kwa vijana, makini mno, makini mno. Unaweza ukajivunia kwa sababu sasa hivi una nguvu na unaweza kutembea, lakini baada ya muda itakuwa imefika mwisho wako.
Amina. Basi Mungu akubariki sana, nikushukuru sana.
Asante sana mkuu.
Asante.